Majini na majabali, wanadamu juu yake pasina kuzama. Huwa Allah. Allah tabaraka wa taala aliyetujalieni mimi na wewe kutamka kalimatu tauhid katika limi zetu na kuzitoa katika nyoyo zetu. Ima maudhui yangu ya mawaidha yangu ya leo, kichwa chake cha habari kinasema man hiya ittaqullah. Ni nini ittaqullah au ma maana ittaqullah? Ni nini maana ya ittaqullah? Mwanadamu anaposema ana ittaqullah ya kweli ndani ya moyo wake. Bro, nipunguzie bezi kidogo tafadhali. Mwanadamu anaposema ya kwamba ana ittaqullah ya kweli ndani ya moyo wake, hivi mwanadamu huyu anafaa kuwa vipi? Au ni nini na nini ambacho kwamba inaonyesha dalili ya kwamba mtu fulani au mja wa Allah tabaraka wa taala ana ittaqullaha ya kweli ndani ya moyo wake? Yoyote ambaye kwamba ana ittaqullaha ndani ya moyo wake, pale anaposikia Qur'ani ikisomwa moyo wake unapata hofu, na pale anaposikia Qur'ani ikisomwa moyo wake unakuwa ni mwenye kuogopa, na pale anaposikia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama anapotaja sehemu, pale sehemu inabidi apapiti, inabidi akae asikize ujumbe wa Allah tabaraka wa taala. Huyu ndiye mwanadamu ambaye kwamba amejenga ittaqullaha ya kweli. Yeyote ambaye kwamba ana ittaqullaha ya kweli ndani moyo wake, pindi anapofanya kosa la kumkosea Allah tabaraka wa taala, mja huyu lazima ajifikirie, yafikirie hivi, mimi ninavyofanya hivi, kesho mbele ya Allah ninakwenda kujibu nini? Hivi nikimaliza hapa, kesho yangu je, ipo? Mwanadamu huyu ana ittaqullaha ya kweli ndani ya moyo wake. Mwanadamu ambaye kwamba atakapofanya jambo inabidi atubie jambo lile tobatan nasuha, toba ya kweli. Mja huyu moja kwa moja ana ittaqullaha ya kweli. Twende kwa wanadamu wa zama hizi, twende kwa imani yangu mimi na imani yako wewe unayonitazama. Imani zetu ni imani za kuungaunga. Kisha inatokea mwanadamu anasema ana ittaqullaha ya kweli ndani ya moyo wake kwa sababu tu anaswali. Niwaambieni jambo wanadamu wa Kiislamu, wallahi nawaambieni, swali utakavyoswali, wewe fanya ibada utakavyoswali, inama kabisa wewe, sugua uso chini, kuwa na sijida chapati imeungua, magoti yawe meusi, walakin kama huna ittaqullaha ya kweli ndani ya moyo wako, hamna jambo ambalo unafanya. Kwanza jenga ittaqullaha ndani ya moyo wako. Pale unapokwenda kufanya ibada, unakwenda kufanya ibada kwa ajili yako wewe. Hukwendi kufanya ibada ili fulani na fulani akuone kwamba wewe unafanya ibada, kwamba wewe ni Muislamu sana. Hapana, tufanye ibada kwa mujibu ya imani zetu sisi wenyewe. Utakuta mwanadamu anafanya ibada, anasimama qiyamul layl, mashallah, walakin mja huyu anakuwa mstari wa kwanza kumwasi Allah. Anatuficha sisi macho, anaona ya kwamba akishaswali pale msikitini, akitoka itasemekana fulani sikaswali, nimemuona mashallah. Zainabu siku hizi anaswali, mimi nawaambieni Zainabu, kumbe Zainabu mwenyewe balaa. Anatoka msikitini, ikifika usiku anapiga ninja, anatoka kwa baa, alafu unaambia imani hizo za nani? Pepo ya Allah itafutwi namna hiyo. Unapotafuta pepo ya Allah, itafute pepo ya Allah kwa kweli, kwa sababu pepo ya Allah, ndugu zangu Waislamu, ni ghali. Pepo ya Allah tabaraka wa taala, pepo ya Allah wallahi hatuingii namna hiyo. Na kama unahitaji pepo ya Allah, Upo juu ya mgongo wa ardhi, wewe unaamini ya kwamba ipo siku na mimi nitaondoka juu ya mgongo wa ardhi, basi jenga ittaqullaha ya kweli ndani ya moyo wako, utakuwa Muislamu wa kweli na si Muislamu. Unajua kuna Waislamu kisha kuna Waislamu. Sasa huu Uislamu tuliokuwa nao wa mchongo wa siku hizi, sisi ni Waislamu, si Waislamu. Sasa mwanadamu unapotaka kubezi kwa Allah tabaraka wa taala, basi bezi kweli kwa Allah tabaraka wa taala. Unapotaka kufaulu fil dunya wal akhirah, jitazame, hivi kwanza mimi nani? Hivi ninachofanya mimi nini? Hivi baada ya hapa naelekea wapi? Na huko nitakapoelekeeni nitakuwa kuna nini, au nitakuwa nimebeba nini ya kunisaidia ninapoelekea? Kwa mfano wa mtu ambaye kwamba anasafiri hapa anakwenda Nairobi na miguu, mtu huyo inabidi abebe maji, inabidi abebe chakula, ili atakaposikia njaa, atakaposikia kiu, atakaa barabarani, atakula, atakunywa maji. Baada ya hapo atajipumzisha kidogo, alafu atakuendelea na safari. Ndivyo ambavyo kwamba tunafaa tuishi sisi, kwa sababu hichi unachofanya juu ya mgongo wa ardhi, ulichochuma ndicho unachokwenda kukiona kwa Allah. Wallahi nawaambieni, kama uko na imani ya ittaqullaha ya kweli, jenga ittaqullaha ya kweli ndani ya moyo wako. Tofauti na mashehe wa zama hizi, unaweza mpata mtu anaswali msikitini, mashallah, alhamdulillah, anafanya ibada kweli, ukimtazama ni Muislamu wa kweli, ukimtazama uso unang'ara, ukimtazama na sijida kubwa kata pati muongo usoni. Lakini mja huyu ikifika usiku anakwenda kumwasi Allah, anakwenda kuroga watu, anakwenda kuanga, alafu kisha asubuhi anasimama msikitini. Yaani yeye hakuna swala inampita, ako pale, akishamaliza haya yote ambayo kwamba anafanya, akimaliza ndipo pale sasa anasema Allahu Akbar. Niwaulizeni, hivi ni Mungu gani huyu ambaye kwamba unamuasi, kisha ni Mungu gani huyu ambaye kwamba unakwenda kumuita Mungu mkubwa msikitini? Ni yupi? Au Mungu gani aliyekuamrisha wewe kufanyia watu maovu kisha kuja kuswali? Nani? Uzuri dini yetu si dini ya ushuhuda, eh? Sisi uzuri wetu dini yetu si dini ya ushuhuda. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, unapokaa juu ya mgongo wa ardhi jitazame, hivi ninavyofanya mimi nini? Niwapeni kisa cha kijana mmoja ambao kwamba aliokoka na moto baada ya Allah tabaraka wa taala kumteremsha Jibril alayhi salam, akakwenda kumpokea kijana yule na kumweka juu ya ardhi kana kwamba imewekwa yai. Palikuwa na kijana mmoja ambaye kwamba ni mcha Mungu kweli. Alikuwa ni kijana ambaye kwamba anauza vitumbua. Kijana yule alikuwa asubuhi anatoka, mke wake anamchomea vitumbua, akimaliza anaweka kwa ndoo, kisha anaanza kuzungusha. Kijana yule kwa mtihani wa Allah, kijana yule alikuwa anazungusha kweli, walakin ikija kufika kwake nyumbani, akiangalia mfukoni bado hajapata kiasi cha yeye kukidhi vigezo vya mke wake. Anaweza rudi nyumbani na shilingi 300. Anaweza rudi nyumbani, mara nyingine huaga vitumbua vinabaki. Sasa vikibaki inabidi vilale. Vikilala anaona vibaya kuviuza tena, anamwambia mke wangu nitengenezee nyingine, kwa sababu nikimuuzia mtu huyu hivi vitumbua vya jana, mimi kesho kwa Allah nitajibu nini? Kwa sababu huyo Allah anajua hivi vitumbua ni vya jana, lakini anayenunua hajui. Kule kumcha Allah kweli, vitumbua vinakaa pembeni, anaenda anawaambia majirani, mimi nilikuwa nimeenda kuuza, walakini nimebaki hichi ya jana, naomba kama vitachukuliwa vichukuliwe, au hifadhini sehemu ambayo kwamba wanyama watakuja wale. Kinakwenda kinahifadhiwa sehemu, kisha inapikwa vitumbua vingine. Lakini Allah solala akamfungulia siku huyu bwana anakwenda.
Pata shilingi 10,000 kwa siku moja. Ameweka vitumbua kama ilivyokuwa kawaida yake, akaanza kuzungusha, akazungusha, walakin Allah akamtia kwenye mtihani kwa shilingi 10,000 kutazama, je, mwanadamu huyu, je, mja wangu huyu hivi kweli yupo pamoja nami? Baada ya kuzungusha akapitia sehemu ambao kwamba palikuwa na mfalme, mke wake na mfalme akamuita yule bwana, akamuita akamwambia hivi, mimi nitanunua vitumbua vyote, walakin naomba ufanye nitakavyosema mimi. Akamwambia hivi vitumbua ni ngapi? Akamwambia ukinipa shilingi 10,000 sio mbaya, kwa sababu ninanunua unga humo humo, mara nyingine inalala kama jana ililala, lakini ukinipa hizo 10,000 zitanisaidia mimi kuendelesha biashara yangu vizuri. Akamwambia sawa kabisa. Huyu ni mke wake na mfalme. Akamwambia mume wangu mimi huaga haniridhishi. Sasa mimi nataka nikupe kazi, utakuwa mfanyikazi wangu wa ndani. Yule bwana akakubali, akasema ya Rabbi, nimezunguka muda mrefu nikitembea na ndoo ya vitumbua, leo nimepata mtu wa kunipa kazi. Ya Rabbi, nijalie hili ninachofanya iwe cha kheri. Akachukua ndoo ile, alikuwa hata hataki kula, amenunua, akaanza kugawa. Yule mwanamke mke wake na mfalme akagawa zile vitumbua, ndoo iliyobaki akaleta, akamwambia peleka nyumbani kisha uje kazini. Akamwambia haina haja nipeleke, nikimaliza kazi jioni nitachukua nirudi nayo. Akamwambia sawa kabisa. Mke wake na mfalme akamwambia hivi, mimi naomba ufanye kitu kimoja. Gani? Kwanza nenda jikoni, osha vyombo, ukimaliza njoo. Sasa jamaa anajua Allah kamjalia kazi bana. Sometimes sisi vijana, kama wewe ni kijana kwamba una hang tu, ukipata mtu akakupea kazi unafurahi, lakini kama ni wale wetu wa mchongo mara tatu, ukipata 100 sawa, sababu hata una stress, bora tu upate yako moja mrefu, ukishafanya inaisha. Kuna vijana wanaishi kwenye mfumo huo, lakini siwataji. Kuna watu wanaishi kwenye mfumo huo. Huo si mfumo wa kuishi. Jitenge, wallahi nawaambieni vijana wenzangu, jitenge time, jitenge muda, nenda kwa mamake fulani, mwambie wewe nipe fulani hapa niishi naye, mtapata tu. Mbona Allah halali? Allah anakuruzuku tu. Usiseme kwamba mimi sina kazi ninaoa nini. We, usiseme bana. Tupo sisi tulikuwa tuko zii. Tuko zii nawaambieni. Walakini baada ya kuoa mtoto wa kwanza, mtoto wa pili, Allah kashukisha baraka ndani ya nyumba. Alhamdulillah. Hivi ndivyo wanadamu au ndivyo vijana wanafaa waishi. Lakini kijana wa sahi, mama akipata 200 anapiga hesabu, hapa nataka jaba la 100, PK ya 50, double switch ya ngapi? Ya 50, hii hainitoshi. Matokeo yake akimaliza hapo inabidi akabe mtu ili imtosheleze. Sasa akifika usiku, wewe mama fulani umetoka zako umefunga kibanda unarudi, unapigwa. Anachukua hiyo anaenda anaongeza. Alafu cha ajabu sasa, vijana wanajisahau sana. Ukishamaliza hii, yani unafanya stara yako na kesho asubuhi unaamka tena zi. Amna hela zimeisha, ulizokaba zimeisha, alafu Allah kakuweka kichapo. Tuendelee na mada inshallah. Ndugu zangu Waislamu, yule kijana akaanza kufanya shughuli pale. Kisha akakaa sebuleni akiwa amejifunga kanga. Akamuita yule kijana. Alipokuja kijana kumtazama akashtuka. Akasema, mbona mama unaniita ukiwa umekaa hivi? Mbona umeniita ukiwa umefunga kanga tu mamangu? Basi akamwambia, mimi lengo langu mimi la kukuandika kazi, nimekutafuta siku nyingi, Nimekuangalia muda mrefu, nimeashikika na wewe. Yani unajua manake? Mnafahamu ninavyosema? Mnafahamu? Ama hatupo pamoja? Mnanisikia, mnisikia jamani? Ndio vizuri. Tunaelimishiana. Tunaitafuta itaqullaha ilipo na sisi tuijenge ndani ya nyoyo zetu, sawa? Kijana huyu akawa, yule mwanamke akamwambia, na huyu mwanamke ni bibi yake na mfalme, kumbuka. Akamwambia kwamba mimi nimekutamani muda mrefu. Ulikuwa ukipita mtaa wangu ukiuza na kuangalia. Alafu kijana kama wewe handsome, alafu inakuwaje? Nikajitazama na mimi nikasema, wacha nikuvute, utakuwa hapa karibu yangu. Na ndio maana ya mimi kukuandika kazi, nimekutamani mimi. Sijakuandika kazi kwa kuwa uje kazi, hapana. Inabidi na shughuli nyingine tuifanye. Yana kamwangalia, akimwangalia hawatoshani umri, akamtazama, akamwambia, sasa unataka nifanye nini? Nichukue maji nikuoshe au? Sababu nakuona umekaa na kanga, nikuoshe au? Yule mwanamke akamwambia, hapana, nataka nifanye tendo la ndoa na wewe. Akamuuliza, na mme wako mfalme akija akinikuta? Akamwambia hivi, yule mme wangu kwanza waga nitosheleze mimi. Sasa mimi najua ninachofanya. Wewe si nimekuandika mfanyikazi wangu? Akija hapa bado wewe ni mfanyikazi wangu. Tukimaliza shughuli zetu, akifika inabidi uwe una deki pale chini, ili akiingia mimi nitamwambia tu mume wangu ingia. Akiingia atakupata unafuta hapo na mimi nimekaa zangu hapa. Ataona nini? Hakuna. Wallahi akamtazama, akamtazama, akamwambia hivi, naomba unipe dakika mbili. Sikiza, huyu ni mja wa Allah tabaraka wa taala, ameijenga ittaqullah ya kweli, si mimi na wewe. Kijana wa sahi afungiwe na mchumba tu, mchumba tu afungiwe na mtoto wa kike ndani. Akiambiwa anasema basi fanya faster basi mamako nakuja. Fanya faster bana, time ndio hizi. Si wewe anafunga sahi. Ndio kila sisi hao. Ndio watu ambao kwamba hatujajenga ittaqullah ya kweli. Lakini tazama kijana huyo alikuwa ana mke wake kweli, na alikuwa anajitazama, hivi mimi nani? Hivi nikimaliza hapa mimi nitaenda wapi? Hivi baada ya mwisho wangu hapa Allah ananihitaji, nitakwenda kumwambia nini? Akamtazama yule mwanamke, akamtazama. Mwanamke akaona usi anachelewa huyo. Anasema dakika mbili. Dakika mbili utachelewa bana. Akamwambia sitachelewa, naomba dakika mbili tu. Yule mwanamke ni mwanamke ambaye kwamba naye alikuwa mzito kweli. Alikuwa mzito kweli naye. Alikuwa ukimwangalia hata yeye na buffalo afadhali. Amefunga kanga vizuri kifuani, akaanza kugeuka hapo. Anamwambia jamaa, kabla hujaenda kwa hizo dakika zako mbili, hebu mtazame hapo. Hivi mimi unanionaje hapa? Wewe mtazame tu. Hebu unajua wallahi wanawake ni fitna nyie. Wanawake ni fitna sana wallahi. Akajizungusha zungusha hapo, akajigeusha geusha, akanambia hebu niangalie mimi mzuri bana. Hivi mimi huwezi enda na mimi mzuri? Akamwambia ndio, wewe ni mzuri, kisha una shepu nzuri mashallah, lakini naomba unipe dakika mbili. Akamuuliza, hivi dakika mbili hizo za nini? Sikia, yule kijana akamwambia, hizo dakika mbili naomba niongee na Allah tabaraka wa taala, kisha nitarudi nifanye unavyotaka wewe. Mwanamke akaenda juu ya kitanda, akatoa nguo, akalala. Akawa anamsubiri yule kijana. Kijana akapanda juu, akakwenda kwenye sehemu ambayo kwamba alikuwa yule kijana ni kama mita 5 kutoka juu kuja chini, walikuwa gorofani. Sasa akajibwaga kisha akafunga mlango, anamsubiri yule kijana. Sasa huyo kijana akapanda juu, akaenda akatazama kibla, akasema, ya Rabbi, ewe Mwenyezi Mungu, najua unaniona japokuwa mimi sikuoni ya Rabbi. Najua hichi kinachofanyika hapa unajua, najua Mimi leo nakuja kwako niokoe na hili ya Allah. Kisha yule kijana alikuwa akiswali, akishamaliza swala zake anakwenda katika sijida yake ya mwisho, anakuaga na maombi ambayo kwamba anamuomba Allah. Kijana yule anashika nafsi yake, anakwenda chini, anachukua mkono wake, anashika nafsi, anaambia nafsi yake, ya nafsi, ewe nafsi yangu, ittaqullaha, muogope Mwenyezi Mungu. Ya nafsi, ewe nafsi yangu, ittaqullaha, muogope Mwenyezi Mungu. Ya nafsi, ewe nafsi yangu, ittaqullaha, muogope Mwenyezi Mungu. Kijana huyu akawa amedumu na hiyo dua muda mrefu. Baada ya kupanda pale kuzungumza hilo kwa Allah, akakumbuka, ikabidi aswali raka zake mbili za haja na amuombe Allah ile dua. Akakwenda akaelekea kibla, akaanza kuswali. Alipomaliza swala zake mbili, raka zake za haja, akamwambia ya Rab, ewe Mwenyezi Mungu, niokoe na hili. Baada ya hapo akaenda chini kwa sijida, akaenda kuishika nafsi yake, akamwambia Rabbi, nafsi yangu mimi naiomba iogope, ikuogope wewe Allah. Kisha anaiambia nafsi yake, ya nafsi, ewe nafsi yangu, ittaqullaha, muogope Mwenyezi Mungu. Kijana yule alipomaliza pale akasongea dirishani, anasongea dirishani, anatazama chini ni mbali. Matokeo yake akijaribu kuteremka hapo inakuwa ni inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Akachukua simu akampigia mke wake, akamwambia, mke wangu, wallahi mimi nakupenda sana. Akamwambia, nini shida mme wangu? Akamwambia, mke wangu, wallahi nimeingia katika mtihani, lakini mtihani huo sitokueleza isipokuwa ninaomba kwa Allah ndiye atakayeniokoa, lakini kama sijarudi, ukisikia nimefariki pia ni sawa, ni taarifa mimi nakupea mke wangu. Kama unavyojua, kama una mwanamke kweli, kama una mwanamke kweli ambaye kwamba anakupenda, akisikia hata umedungwa na mwiba, kidogo kuna kitu anasikia, kuna kitu anafeel. We hapa katika tu gongo la bodaboda hapo, nenda zako kwa nyumba. Kwanza ukitisha maji na mbosi sumbue bana, ninkutuma mimi, ninkutuma. Hajui hata kadari ya Allah hajui. Wanawake wani wake zetu wa saa hii Allah walainishe. Muda mwingine ukienda pale nyumbani ukijitazama we ni baba wa hapo, lakini ukifika ukianza kuongea tu linakukalipia kana kwamba limekuzaa. Taadabu wana wageni wako hapo, wewe usisumbue bana, kwani maji huwezi enda uchukue ukanywe wewe? Kachote maji, una adabu wewe, na Allah atakunyoosha tu. Kijana huyu baada ya mke wake kusikia hili, mke wake akawa sasa amekuwa stress, kichwa kifanyi kazi, yani ndo amevurugika sasa. Baada ya kukata ile simu akaweka chini, akasogea tena dirishani kwa mara ya pili, anatazama chini ni mbali, lakini akawa anajiambia hivi, chini ni mbali ndio, hapa nikidondoka matokeo yake ni inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, na mke wangu nimempa taarifa, na nikirudi huku ninakwenda kuzini, ninakwenda kumwasi Allah. Hivi ni wapi ambapo kwamba pananifaa mimi, ni wapi? Kijana akajitazama, kwa vile anaita Allah, wallahi nawaambieni, wallahi ndugu zangu Waislamu, tujengeni ittaqullah ya kweli ndani ya nyoyo zetu. Wallahi nawaambieni, utafaulu fi dunya wal akhirah, wallahi ladhim. Kijana huyu akawa amejenga ittaqullah ya kweli ndani moyo wake, akatazama, akaona nikidondoka hapa mimi nafariki mimi, akaona nikirudi ndani yule mwanamke ananingoja mimi naenda kuzini mimi, kesho kwa Allah nitakwenda kujibu nini? Akatazama, akaangalia, akaangalia, akaona hapana, bora hapa dirishani. Wallahi kijana yule anajiachilia dirishani, anajua akifika chini matokeo yake ni inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, kwa sababu ile sehemu ni pandefu, pale pale ni parefu.
Anatazama akio, nikishafika chini tu mimi hapa, mimi nakuwa kusha. Lakini kuliko niende ndani mimi nikwende ni muasi Allah, na Allah mwenyewe kashasema msikaribieni zina. Sikuifanya tu, kasema msikaribieni. Sikufanya tu, kasema msikaribieni. Sasa akaona nikiendea huko mimi ninakwenda kuivunja ahadi ya Allah tabaraka wa taala, kwa sababu Allah kashatwambia msikaribieni. Kwa hiyo ina haja mimi niende ndani nikazini nikamwasi Allah, bora nidondoke hapa nife. Kijana anajiachilia, anajiachilia. Angalia Allah alivyomuokoeni kijana huyu. Allah tabaraka wa taala anamtuma Jibril alayhi salam, anateremka Jibril alayhi salam. Jibril anapasua upepo kweli kweli. Yule jamaa akisema anakuja uoga, anakuja kweli. Jibril anapasua upepo, anakuja, anamfuata yule kijana. Kijana kabla hajafika chini, Jibril alayhi salam anampokea. Allah akamtuma Jibril, kamwambia ewe Jibril, nenda uokoe mja wangu yule wa kweli. Hakusema tukamuokoe mja wangu, hapana, nenda kamuokoe mja wangu yule wa kweli. Allah ana watu wake ambao kwamba wapo juu ya mgongo wa ardhi, na Allah anafahamu ya kwamba mja wangu huyu yu pamoja nami kweli, mja wangu huyu yu pamoja nami kweli. Anamtuma Jibril alayhi salam. Jibril anakuja, Jibril anapasua pepo. Jibril anafika wakati ambapo yule kijana bado hajafika chini, Jibril alayhi salam anampokea na mabawa yake. Jibril anakwenda kumweka chini yule kijana mfano kana kwamba wewe uchukue yai uweke juu ya chuma. Hivi ukichukua yai, umechukua yai namna hii, hili yai umechukua yai unaweka juu ya chuma, unaweka vipi? Hivi unawekaje? Unaweka taratibu. Sasa Jibril alayhi salam kamchukua yule kijana mfano wa ya yai, kampeleka, kamshukisha, kamweka namna hii pole pole, kana kwamba yani hajatoka juu, utasema amechukua step hivi akasimama. Huyu ni mja ambaye kwamba amejaliwa ittaqullah ya kweli. Allah kamuokoa na kifo, Allah kamuokoa na nini? Na zinaa. Huyu ndio mja wa kweli. Wacha kujenga imani yako mbovu, unakwenda msikitini alafu unarudi unatuambia unaitakullah ya wapi? Ndugu zangu Waislamu katika imani, tujengeni ittaqullah ya kweli namna hii. Angalia Allah kamuokoa mja wake kwa sababu tu ameona akienda ndani atamuasi, akaona ni afadhali uhai nijitoe uhai kuliko kuenda kumwasi Allah, na Allah kamuokoa na zinaa, na Allah kamuokoa na kifo. Ndipo hapo sasa tunapoishi juu ya mgongo wa ardhi tujue ya kwamba unapofanya jema Allah tabaraka wa taala anakuokoa hapa, na unapoendelea kufanya jema Allah tabaraka wa taala anakuokoa pia akhira. Ndugu zangu Waislamu katika imani, nikidhani kufikia hapa nimetambulika ni nini maana ittaqullah. Ittaqullah, unaposema unaitaqullah, jitazame. Jitazame hivi, ittaqullah hii yangu ya kweli au ya Waislamu? Jitazame, hii ittaqullah yangu ya kweli au ya Waislamu? Ndugu zangu Waislamu katika imani, mimi nikidhani nitafungia hapa, walakin kabla kufungia hapa, naombeni nihamasisheni dada zangu japo dakika moja au mbili katika ndoa, kwa sababu nikitazama wallahi ndoa zetu hizi Allah tabaraka wa taala aziokoe, kwa sababu ndoa za sasa hivi ni ndoa za mtihani. Walakin kama bado unapitia misukosuko katika ndoa yako, kuwa na subra, Kuwa mvumilivu. Bora, yani ni bora wewe usikwende kumwasi Allah, wacha yule mliokuwa naye yule, wacha endelee kumwasi Allah, lakini wewe funga swala, elekea kibla. Mwambie ya Rabbi, ewe Mwenyezi Mungu, kula mnakula ndio, unavaa ndio, lakini kuna jambo linakunyima dhiki ndani ya moyo wako, na yule mliokuwa pamoja pia ukimwambia hamnazo, wewe mwambie Allah tabaraka wa taala. Allah anasikia lugha yote, Allah anasikia kila mtu. Tena Allah anasikia lugha yote mpaka Kizungu. Si kama mimi hapo ukianza kuniongelesha Kizungu ndo unanikoroga. How are you, me too tu ndo najua. Na mengine kwa sababu hiyo nchi yetu hiyo na Kizungu we balaa. Lakini sasa hivi tunaanza kusoma Kizungu. Tutazoea tu. Tutakuja na sisi tutoe mawaidha Kizungu, si eti? Kama unapata misukosuko kwa ndoa yako na upo katika ndoa, wewe mlilia Allah tabaraka wa taala. Lakini niwaambieni dada zangu, ndoa nyingi zinakuwa na misukosuko, ndoa nyingi zinaharibika kwa sababu ya nyinyi wenyewe. Mnajua ya kwamba huyu mwanaume huyu kuenda mpaka atulie kwa ndoa yako kweli, akakaa kweli, mpaka kuna watu ambao kwamba wanapendwa, mashallah. Wallahi kuna watu wanapendwa. He. Ndugu zangu, kuna watu wanapendwa. Kuna watu Allah kawapa wake kweli. Yaani mpaka mwanaume huyu anavyopewa haki na mke wake, mpaka mwanaume huyu akienda kufanya kitu hata sometimes haogopi Mungu, anaona da, nikifanya hapa mama fulani ule, sijui itakuwaje. Yaani anaogopa, ana feel akifanya kitu ana feel kana kwamba mume wake anamuona. Huyu ni mwanaume ambaye kwamba ametulizwa na mke wake. Sisemi kwa limbwata. Msiende huko mkaanza kutafuta mashehe mkaanza kutuwekea vitu kwa vichakula na vimaji. Sikiza hapa limbwata ni nini. Usiende kutafuta limbwata huko nje. Limbwata iko hapa dhahir. Tena mimi nakupea bure hadharani. Wacha kuenda huko unatoa 100,000, unatoa 50,000, unatoa 10,000, unapewa kitu naambia hii ukiweka pale kwa chai, mmewekwa kinywa tu hivi. Akinywa tu, wewe kikohoa atakuwa anaitika baby, hata hujamuita. Hayo mambo ya kiajabu ajabu si hatunaga. Sisi tunakupa elimu dhahiri ya kweli wazi. Ndoa nyingi za zama hizi zinavunjika kwa sababu ya nyinyi wenyewe. Inavunjika ndoa kwa sababu ya mwanamke mwenyewe. Wewe mwanamke sasa ndio unaifaa umtulize mume wako. Ukiona mume hajatulia, jua naye mke hajatulia. Yaani ukishaona tu mwanaume wa hivi, sketi ipiti hapa, shepo imalizi kuenda, ashaijua, ashaipanga wewe na macho, huyu sasa mke wake naye balaa. Inabidi kwanza wewe umtulize mwanaume huyu, inabidi umtulize mke huyu ili akuelewe, inabidi umtulize mume huyu ili akuelewe. Swali, hivi mume wako ametoka kazini, anaingia chumbani, mume wako anakuja vizuri tu, hata kama alikuwaga hana hizi tabia, na wallahi nawaambieni, kama hizi tabia hamna, itabidi muwe nazo. Itabidi muwe nazo sasa kutoka leo. Kwa sababu hizi ndizo zinafanya hawa jamaa akienda huko nje akianza kupokewa vizuri tu anasahau hata mamake Salma. Akitoka kazini tu anakuja prrr, prrr, anarusha vitu huko, anarusha vitu kwa kochi, akimaliza anaoga, anasema dakika mbili nenda kuangalia mpira naja. Kumbe kuna sehemu anapokewa vizuri, anaenda huko. Sasa inabidi wewe ndio tengeneze boma yako. Unapotengeneza boma yako, naye Allah anashukisha kheri. Fanya hivi, mume wako ametoka asubuhi vizuri tu, nimeongea vizuri, ameenda zake kazini. Mume akirudi kutoka Kazini kuna vitu ambavyo kwamba amebeba mkononi, pengine amepita hivi akaona, mke wangu anapenda vitu, anapenda fruits, wacha nimchukulie, nimbebee. Akakuhifadhia sehemu, anabeba anakuja nayo. Anafika mlangoni, yani wewe akishabisha tu, ukisikia amebishwa mlango. Alafu mimi pia nawaambieni ndugu zangu au vijana au wazee ambao kwamba mmenizidi umri, ni elimu tu tunaelimishana. Msiseme huyu kijana ni mdogo anazungumza mambo gani. Tunaelimishana, sawa? Nawaambieni wazee wenzangu, ati wazee wenzangu, au ni ndevu ndo inanichanganya? Nawaambieni wazee inshallah, nawaambieni hivi, jifunze ukitoka nyumbani, ukirudi kwa mke wako umetoka kazini, usiende kuingia kwa vile ni kwako, usikwende kufungua tu mlango bao unaingia ndani. Hapana, ndoa haipo namna hiyo. Ukitoka zako kazini ni kwako kweli, lakini ikifika unafaa ubishe kwanza. Ni mke wako kweli, hata awe amevaa vitu vya kiajabu ajabu, unaweza ingia kweli, ni mke wako, inaruhusiwa, bora hajavaa nje. Lakini bisha kwanza, bisha. Ukishabisha mara kwanza, mara pili, mara tatu, naona shehe wangu amefika, mimi naona nikatishia hapa. Semeni inshallah, nitakuja kuwamalizieni kesho, sawa? Au nimalize? Nitakuja kumalizieni kesho inshallah biidhnillah. Allah tabaraka wa taala atujalie minastabiuna qawla wastabiuna hasana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.